Watanzania wakijiandaa kushiriki katika uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani, mratibu wa nyota nchini Alhaji Yahya Hussein ametabiri uchaguzi wa Tanzania kufanyika kwa njia ya amani kabla na baada ya kupiga kura. Uchaguzi wa Tanzania utafanyika Jumapili hii Oktoba 25. Wadau mbalimbali wa amani wa ndani na nje ya nchi wakihimiza kuwepo amani. Mwanahabari wetu Beni Mwanantala ana taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mtabiri maarufu wa Afrika Mashariki Alhaji Maalim Hassan Yahya Hussein, mtoto wa aliyewahi kuwa mtabiri nguli wa nyota Afrika Mashariki na Kati, marehemu Sheikh Yahya, wakati akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam. Alhaji Yahya amesema kuwa amani itaendelea kuwepo na mvutano uliopo ni mvutano wa kawaida kwa kuwa Tanzania ina watu makini, wapenda amani, wasiofurahia machafuko wakati wa uchaguzi.
Amani itakuwepo na itaendelea kuwepo. Mvutano uliokuwepo ni mvutano wa kawaida. Watanzania ni watu wenye busara, Watanzania ni watu makini, na ile amani itakuwepo mwanzo, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kama kutatokea kuna rabsha rabsha, ni rabsha rabsha zile za moto tu. Moto unataka kuzima maji na maji yanataka kuzima moto, kama nilivyoelezea tangu mwaka jana kwamba huyu anataka kumvuta huku, anataka kuvuta huku, ule mvutano utakuwa upo, ushabiki upo, lazima uwepo, kwa sababu hizi nyota mbili zinakinzana, kila mmoja ina nguvu kwa upande wake. Kwa hiyo ushabiki utakuwepo, lakini amani itakuwepo.
Kuhusu nani ataibuka mshindi wa nafasi ya urais katika uchaguzi wa mwaka huu, mrithi huyo wa Sheikh Yahya katika mambo ya utabiri amesema anatambua mvutano mkubwa uliopo ni wa wagombea wa vyama viwili vya siasa, Chadema na CCM, na hapa Sheikh Yahya anafafanua.
Humzungumzi mtu yoyote. Sasa hiyo pekee haitoshi, ni kwamba kijana huyo mshindi atakuwa ni yule ambaye ni mdogo kabisa katika washindani, katika wale ambao wanaoshindana. Sasa hivi tuna front runner wawili, eh? Ukichukua front runner wawili, mwingine yuko katika CCM na mwingine yuko katika Chadema, siwajui majina yao. Sasa katika wale, hebu angalia aliyokuwa kijana zaidi ni nani pale, eh? Ndio nyota zina mfeva. Maana mimi sijui majina yao, wala sitaki kujua majina yao, wala sitaki kumtaja mtu kwa jina. Kwa hiyo mimi ndio nilichokizungumza hicho. Sasa wale ambao wanaonekana kwamba ndio washindani wanaweza kupokea ile nafasi. Sasa yule ambaye atakuwa ni kijana zaidi kuliko mwenzake ndio ambaye ana nafasi kubwa ya kuweza kupata urais. Sasa katika hao wawili watu wataamua wenyewe watakavyosema.
Kampeni za kisiasa za vyama mbalimbali zinatarajiwa kufikia tamati Jumamosi Oktoba 24, siku moja kabla uchaguzi mkuu kufanyika, huku vyama mbalimbali vikitarajiwa kufunga kampeni hizo kwa kishindo. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.